Gen Man.
Let's go.
Do it for the many.
Tayari hii leo tumeipata kazi mpya ya msanii Rihanna, kazi ya kwanza kuiachia tangu miaka 6 kupita ya ukimya wake, alichokuwa tangu iachia album ya Anti alisikika kwenye kazi mbili pekee za kushirikishwa ambayo alihusu kwenye projects za DJ Khaled pamoja na Kevin Harris, na hii leo imetoka kazi yake mpya ambayo hii ni project ama soundtrack single itakayopatikana kwenye album ya Black Panther inaitwa Lift Me Up. Na tangu mwanzo nilikupatia taarifa kwamba co-writer wa hii kazi ni msanii kutokea Nigeria Tems, na tulianza kuona ukaribu kati ya wawili hawa, yani Rihanna pamoja na Tems, kwa mwaka 2021 kupitia show ya Savage and Fenty ya msanii Rihanna huko Los Angeles, ambako Tems pia alikaribishwa na baada ya kukutana wote kuonekana kuwa na furaha kubwa, lakini Rihanna kuonesha kufurahishwa zaidi kukutana na Tems ambaye watu wengi wamekuwa wakisema kuwa kuna mfanano mkubwa sana kati ya wawili hawa, yani Tems anatajwa kama ni version ya Rihanna kwenye era ya muziki wa sasa. Na kwenye single ya Lift Me Up, Tems ameweza kuhusu upande wa uandishi na kazi yenyewe. Ukisikiliza vizuri kabisa utaona kuna zile high tonation za Tems ambazo zimesikika kwenye hii kazi, yani hapo unaweza kuamini kabisa Tems ni Rihanna kwenye era ya muziki wa sasa. Sasa baada ya kazi kutoka kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Tems, aliandika hivi, alishare cover ya hii single Lift Me Up hapo kama ambavyo inaonekana Rihanna, na kisha kusindikiza na caption isemayo ni baraka kuhusika kama mwandishi wa track hii kama sehemu ya heshima ya Chadwick Boseman, lakini pia ni baraka kubwa kumsikia msanii Rihanna kuifanya vile ambavyo imetakiwa. Hii ni caption ndogo tu ambayo ametuthibitishia kuwa amehusu kama mwandishi kupitia hii kazi, na baadhi ya mastaa yani kutokea Nigeria kama Simi au Star wameonyesha ku appreciate hiki ambacho amekifanya, and Rihanna pia akaamua na yeye kushusha comment ku appreciate hiki ambacho amefanywa na msanii huyu, ambapo aliandika it's the pen for me, akaka emoji ya mikono ya kushukuru pamoja na love na kusema kwamba love to your sister, yani hapa akisema kwamba Tems ndiye mwandishi wake na kumuonesha upendo kwa hiki ambacho amekifanya. So huenda siku za hivi karibuni tukaja kupata collaboration kati ya wasanii hao wawili Tems pamoja na Rihanna, kutokana na kwamba tayari kuna chemistry kati yao na tayari pia Rihanna amekwisha kurejea kwenye game kama hivi kusikika kwenye kazi ya kwanza, na mwaka 2023 anategemewa kufanya moja kati ya performance ya kikubwa kupitia Super Bowl halftime show, hiyo itakuwa ni mwezi Februari. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.